Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Wanachama wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Chake Chake kichama wamekamilisha uchaguzi wao mkuu baada ya kuwapata viongozi wapya watakaokiongoza chama hicho kwa miaka 5 ijayo. Katika uchaguzi mkuu huo umemrejesha tena kwenye nafasi ya katibu aliyewahi kuwa mwakilishi wa majimbo ya vitongoji na Wawe wakati huo, SALEH NASSOR JUMA, baada ya nafasi yake kukosa mpinzani, ambapo katika uchaguzi huo uliofanyika Gombani Chake Chake Pemba alijizolea kura 65 kati ya kura 73 zilizopigwa, huku kura mbili zikiharibika na kura sita zikimkataa. Aidha, msimamizi wa uchaguzi huo Rashid Ali Abdallah alimtangaza Yusuf Salim Hamisi kuwa ndiye mwenyekiti wa chama hicho kwa kipindi cha miaka 5 ijayo baada ya kupata kura 39 na kumshinda mpinzani wake Mohamed Juma Hatibu aliyepata kura 34. Katika uchaguzi huo ulimchagua Hadija Ali Abedi kuwa mshika fedha wa mkoa wa Chake Chake aliyepata kura 36 baada ya kumwangusha mgombea mwenzake Hadija Anwar Mohamed kwa kumpita kwa kura moja. Viongozi wengine kwa ngazi ya mkoa waliochaguliwa na wajumbe wa mkutano huo wa mkoa ni katibu wa mipango na uchaguzi, ambapo aliibuka mshindi ni Mohamed Ali Salim aliyepata kura 55 na kumshinda mpinzani wake Mbaruk Mohamed Omari aliyechaguliwa kwa kura 16. Aidha, msimamizi huyo wa uchaguzi alimtangaza Hamisi Abedi Mohamed kuwa ndiye katibu wa habari, uenezi, mawasiliano ya umma baada ya kupata kura 44 na kumshinda mpinzani wake Ayubu Yusuf Mgeni aliyepata kura 28. Kwa upande wa wajumbe wanne ngazi ya mkoa ambao lazima wanawake na wanaume idadi iwe sawa, waliochaguliwa ni Salma Mohamed Ali aliyepata kura 50, Salma Hamadi Hassan kura 44, Hamadi Hamisi Mwalimu kura 48 na Maulid Isa Salim aliyepata kura 43. Nafasi ya mwenyekiti ngome ya vijana mkoa kupitia chama cha ACT Wazalendo aliyechaguliwa ni Yunus Abdurahman Salim, wakati katibu wake ni Salim Haji Makame, huku ngome ya wanawake mwenyekiti akiwa ni Jamila Ali Mohamed na katibu ni Hazina Ali Saleh. Wakati huo msimamizi huyo wa uchaguzi alimtangaza Mohamed Abdallah Masudi kuwa ndiye mwenyekiti wa ngome ya wazee na katibu wake ni Faki Saleh Faki, ambao hao watajumuisha katika uongozi wa mkoa wa chama hicho. Mara baada ya kumalizika kwa uchaguzi huo, mwenyekiti wa mkoa Chake Chake aliyetetea kiti chake Yusuf Salim Hamisi aliwataka wanachama wote kwa sasa kuvunja makundi na kuungana. Alisema sasa macho masikio yaelekezwe uchaguzi mkuu wa chama taifa, kisha warudi kwenye matawi, jimbo na mkoa kwa ajili ya kukijenga chama ili kurudi kwenye ushindani kupitia uchaguzi mkuu. Kwa upande wake, katibu wa chama mkoa SALEH NASSOR JUMA amewaahidi wanachama ACT Wazalendo mkoa Chake Chake kufanya juhudi kubwa kuhakikisha wanaongeza idadi ya wanachama wapya.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.